Chukua mafuta, huo ni uganga wa kienyeji. Anasema katika kuenenda kwenu hubirini Injili, mkiwaambia ufalme wa mbingu umekaribiwa. Mnapoenda pozeni wagonjwa, fufueni wafu, mlipewa bure, toeni bure. Leo utasikia maombi ya 300,000 kupata mimba, maombi ya 100,000 kufunguliwa, kumuona nabii 15,000. Yesu aliagiza wapi? Hiyo ni Biblia ya wapi? We umeitwa na Mungu, Mungu amekuachili, lakini watu kwa kuwa wamefungwa wanaliwa pesa na matatizo yao yanabaki pale pale. Wewe uliotoa hela kwa nabii na kuhakikishia hatungekuja hapa nikuombee utapona, na kuhakikishia hujapona hadi leo. Haleluya, haleluya. Wako watu hapa nimewaombea, haleluya, wameshaliwa hela nyingi kwa manabii hawakupona, lakini walipokuja katika nyumba ya Mungu nikasema imani yako itakuponya. Vile ulivyoamini, situmii maji, situmii mafuta, lakini mkono wa Bwana unatosha kukuponya. Mkono wa Bwana unatosha kukubariki. Mkono wa Bwana unatosha kukuinua. Hakuna haja wala mafuta, bali ni kufanya kazi. Ubarikiwe kwa kazi ya mikono yako. Nyinyi wa mama mnaosema pokea, pokea baraka, watu wanatembea na chumvi kwenye biashara zao, akifika ndani anachukua chumvi eti kuondoa laana, anaanza kunyasia kwenye nyumba, anaanza kuzunga kwenye nyumba, eti ananyasia chumvi. Wewe unapoteza muda. Nabii ameshapokea, amepokea hela zako, ameshaanza kujenga majumba. Wote hao wanaenda kwa manabii wa maji, mafuta, chumvi kwa ajili ya kwenda kubarikiwa. Hao wote ni masikini. Tazama maisha yao, wamekuwa ni ombaomba, wamekuwa na madeni chungu nzima, na magonjwa yao yamekuwa hayaponi. Leo mtu wa mageti meusi, funguka kichwa. Haleluya, funguka kichwa, acha kuliwa hela wewe bwana. Lazima mtu wa Mungu, Biblia inasema utakapomfahamu Yesu unakuwa na akili ya kufunguliwa, unakuwa na ufahamu wa kujua lipi la kufanya, lipi la kutenda. Lakini kama bado umefungwa, hauwezi kuelewa ninayokuambia. Haleluya. Utabaki kusema yanabariki. Nikwambie, Yesu mwenyewe kwenye maandiko yake yote ameigiza watu wafanye kazi na atawabariki kwa kazi yao. Kama una habari, Petro, Yesu akamwambia mna kitoweo? Wakasema hatuna, ila tuna nyavu. Akasema tupeni nyavu baharini, kwa sababu nyavu ilikuwa ni mtaji. Haleluya. Walipotupa wakapiga samaki wengi, wengine wakauza, wengine wakala. Ndio hivyo, lazima mtu wa Mungu ujifunze kwamba baraka zi kanuni. Haleluya. Lazima ukae katika kanuni ya Mungu ndio ubarikiwe, usio kutabiriwa wewe. Haleluya. Torati na manabii viliishia mpaka Yohana. Tokea hapo ufalme wa mbinguni umeendelea kuhubiriwa na wanaoamini wanauteka ufalme kwa nguvu. Haleluya. Sasa hivi nabii aliyetabiriwa ni Yesu, ndiye aliyekuja akafa akafufuka. Hakuna nabii mwingine Tanzania zaidi ya Yesu. Haleluya. Sasa hivi ni kuzisema habari za Yesu, wala sio kutabiriwa tena. Haleluya. Hakuna haja ya kutabiriwa, bali nabii aliyetabiriwa. Sasa hivi tunasubiri hukumu ya watakatifu, tunasubiri unyakuo wa watakatifu na kanisa la Bwana, na kisha hukumu ya waovu. Basi ndio unabii uliobaki. Lakini unatabiria mara na uvimbe tumboni, mara sijui nini hivi. Wewe ukitabiriwa na uvimbe tumboni, sijui una nini hivi, vitakusaidia nini? Badala ya mtu kukubiria mambo ya uzima, anakutabiria maisha yako. Mwenye kutabiri maisha yangu ni Yesu peke yake. Haleluya. Mwenye kutabiri maisha yako ni Yesu, wala sio mwanadamu awaye yoyote. Haleluya. Mwenye kutabiri maisha yangu na mwenye kuniponya ni Yesu peke yake, wala hakuna mwanadamu, wala hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kumponya mtu. Hata mimi mwenyewe siponyi, ila kwa jina la Bwana majeshi nikikuombea unapona, lakini utukufu ni kwa Bwana. Haleluya. Hakuna mchungaji aliyeweza kuponya mtu. Maana wale pale wanasema njoo nikuponye, yaani wanachukua utukufu wa Mungu eti njoo nikuponye, mimi ni nabii, mimi ni producer, njoo nikuponye. Yesu hakuna mahali alipoweka mikutano Kwamba jamani, vilema viwete njoneni. Hakuna sehemu Yesu ameweka mikutano na kutangaza matangazo hayo. Yesu alikuwa anakutana na watu katika mishoni ya kuhubiri Injili. Alikuwa akitembea anakutana na watu wenye shida, wakisema una shida gani? Naomba uniponye, ndiye anamponya. Lakini Yesu hakutangaza matangazo wala kuchapisha karatasi kwamba Yesu niko hapa, njoneni niwaponye. Hakufanya hivyo. Hao ni manabii wa uongo. Haleluya. Watu tunaenda kanisani tukahubiriwe habari njema za kuhusu Mungu na maisha yetu ya baadaye. Lakini ukiwa unaumwa, kuponywa kwako wewe ni matokeo ya ile huduma ambayo iko mahali pale. Haleluya. Ukiona umeenda kanisani, umeokoka na umeombewa, umepona, maana ni matokeo ya kazi ya Mungu anajidhihirisha mahali pale. Wala